Ajue blood group yake, maanake kuna ile emergency sasa.
Kwa damu gani?
Pengine umekwenda umepata accident pale pale, umemwaga damu nyingi, umegongwa na gari, yani sasa daktari auliza blood group gani huyu? By the time akichukuliwa huku kushatangazwa blood group O positive, O positive, sample ienda, watu wa O positive wote washakusanyikana, washajitokeza.
Ushajitokeza.
Haya ni mambo ambayo yataka sisi tuamke hivi sasa. Gunshots zimekuwa nyingi, kwa hivyo mtu ata bleed to death, jamani, hajulikani blood group yake. Kwa hivyo ni vizuri pia ujue na wazazi wako pia ujue damu zao ziko vipi. Halafu kuna sasa wenda hospitali unapimwa kila kitu katika mwili wako.
Kila kitu na
Sasa ile nini hino ripoti yako ibebe, ibebe umpelekee yule daktari mwingine, hata kama utakwenda kwa madaktari 10, beba zile zote 10. Wewe ni mgonjwa, umekwenda kwa daktari mwingine, amekutibu, hukuridhika, lakini amekufanyia uchunguzi mwingi, yale majibu tafadhali yabebe, kama ni scan ama ni x-ray, beba, manake yule wa pili naye atataka kujua. Sasa akisha kujua ile, naye ataka kukutibu kwa upande wake.
Kuangalia zaidi.
Sasa itakuwa imekusave time na pesa.